Kwa sababu umekuja Mheshimiwa Waziri, ule ujenzi wa ile barabara ya kutoka Njombe wanaita Songea Njombe, ili uliokuja nayo ambayo inaanzia kwenye junction hii kilomita 100 kwenda Rutikira itakuwa na zile bypass ambazo ziko pale Msamara, ambayo itakuwa ina magari ambayo sasa kutoka Tunduru na yanayotoka Mbinga yote hata ingia katikati ya mji yatakuwa yanapitia huko. Sasa nikaona kama utaona inakufaa, sijajua ratiba kama utaimanage leo, lakini hata kabla hujaondoka basi upate nafasi ya kutembelea zile bypass ambapo zitapita, hata watakapokuwa waheshimiwa wabunge wangu wanaongea bypass zipo, kwa sababu nimeshafika, uwe unajua ni wapi zinakojengwa. Najua ile barabara ya inayotokea Lumecha kwenda Rondo kwa upande huku kwetu hamna activities zozote ambazo zilishaanza, lakini mkataba ulishasainiwa. Sisi shida yetu sio kwamba barabara ianze kujengwa kutokea wapi. Concern yetu ni kwamba kwa sababu mkataba ulishasainiwa, kokote barabara itakapoanza, ikianza Morogoro kuja huku hatuna shida. Lakini kwa kweli Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana wizara kwa sababu barabara hiyo itakapokuwa imekamilika ujenzi wake itakuwa imetupunguzia zaidi ya kilomita 300 kwenda Dar es Salaam.
Ombi letu sisi kama chama, kwa ile iliyoanza, tunaomba kasi ya. Tunajua ziko changamoto mbalimbali, lakini tunaamini hizo changamoto tuna uwezo wa kuzikabili kama serikali, na ndio maana kazi zinaenda. Wananchi wanachohitaji kuona barabara imepitika, imekamilika. Na ukizingatia hii barabara ya kutoka Amani Makolo kuelekea Rwanda ni barabara ambayo tayari mkandarasi ameshapata kazi kwa muda, na sisi kama kamati ya siasa tumewahi kutembelea hiyo barabara msimu wa mwaka jana, tukaambiwa changamoto mbalimbali, lakini serikali iliahidi kuzitatua. Kwa hiyo naamini katika ujio wako tutaendelea kuzifanyia kazi ili haraka. Lakini hii barabara ya kutoka Likuyufusi Mkenda nilishaambiwa hata kabla ya kutenganishwa hii Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwamba imetengewa fedha kama kilomita 60 itajengwa kwa kiwango cha lami. Na hatimaye hata nilipokutana na naibu waziri Kasekenya aliahidi, Mheshimiwa Kasekenya aliahidi kwamba huo mkataba utakuja kusainiwa huku Songea. Sasa matarajio ya wana Ruvuma na wana Songea ni kukamilisha ile barabara au kuanza ujenzi. Na haya yote tunayozungumzia ndio utekelezaji wa ilani. Wananchi wanataka matokeo. Lakini niseme kwa mkoa wa Ruvuma sehemu kubwa kazi ya serikali ya awamu ya sita imefanywa vizuri sana.
Tumechukua hili la wakandarasi na madeni, lakini niwatoe wasiwasi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza anafahamu niko ndani ya mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya ziara ya siku 3, anawasalimia sana Mheshimiwa Rais. Na kwenye upande wa kulipa makandarasi wazawa tuna utaratibu ambao tuliuanza mwezi wa 9 wa kulipa bilioni 70 kila mwezi kwa upande wa wakandarasi upande wa TANROADS. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba bilioni 50 ziende kwa wakandarasi wazawa na bilioni 20 wakandarasi wa nje. Tukishamaliza wakandarasi wazawa ndo sasa tuanze kulipa wa nje kwa full mkanda. Hiyo ni kwa sababu Mheshimiwa Rais anatambua kama ulivyosema, wakandarasi wazawa wanapolipwa mzunguko wa fedha unabaki kwenye maeneo ambapo wanafanya matengenezo ya barabara. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kila aina ya jitihada ndani ya serikali kuendelea kupunguza madeni yao.